Wazazi tusimame tena, haswa haswa sisi kina mama tusimame, tuwasukume hawa watoto huku walikotoka ili wanyanyuke. Kwa hiyo jamani, tujitahidi pamoja na watoto wetu hao ambao wanahitimu darasa la 7, tuwasimamie jamani. Wazazi, watoto wetu, mmepewa watoto, mmeambiwa kabisa mmepewa watoto ambao ni waadilifu, ni watiifu kama mnavyowaona pale. Lakini leo, kesho na kesho kutwa tayari tunakutana naye Mwanjero amevaa visivyo, yuko form 1. Mwanafunzi usikubali. Sisi wazazi ndo tunaoharibu watoto wetu. Sisi wazazi tushike hizo pati kwa ajili ya kuwafundisha watoto wetu na kuwaelekeza mambo mabaya. Mwambie bayana, asisikie kwa mtu tofauti. Jamani, kuna kesi nyingi tunazikuta za watoto wa kiume kwa watoto wa kike ambazo zinatisha na zinasikitisha. Juzi tu hapa kuna watoto nafikiri ni 16 kwenye darasa fulani, shule fulani, watoto 16 wote wamelawitiwa, watoto wa kiume. Na yule mtoto anatoka shule ya jirani, saa 4 ikigonga kengele anaingia chooni, anawasubiri wale watoto waingie kukojoa. Ndivyo wanavyoeleza wale watoto. Mzazi mmoja alisikia hizo habari akadondoka chini. Sasa unadondoka wakati hujamueleza mtoto. Kwa hiyo jamani, watoto wana mambo mengi kutokana na utandawazi uliopo, kutokana na mazingira yaliyopo. Akishika simu, akifungua, amekutana na vitu tofauti tofauti, anataka ajifunze ni kitu gani hiki. Tuwaelekeze. We muelekeze tu ili akisikia, na ukimuelekeza unamuonya, ile sauti anabaki nayo siku zote kwamba mama alisema hivi, baba alisema hivi. Tuwasimamie watoto wetu katika maadili yetu ili watoto hawa waweze kuenenda vizuri katika mazingira ambayo tunayaishi ya kila siku, ambayo watakwenda kupambana nayo. Ukimweleza leo ana miaka 7, hasahau hadi hivi leo. Mimi sisahau neno ambalo mama yangu aliniambia wakati niko mdogo. Nilikuwa nacheza rede, bahati mbaya nguo ikakaa vibaya, mama alinifinya, sisahau hadi leo. Je, wewe kuna neno ambalo ulishawahi kumuonya mtoto ambalo anaweza akaishi nalo mpaka leo? Hebu tujiulize tu wazazi. Kwa hiyo wazazi tushirikiane katika malezi hayo. Akitoka hapa anaingia form 1, akiingia form 1 anakutana na wale walioharibika. Na yeye anafanya nini? Anaharibikiwa. Kwa hiyo kabla hajakutana na wale, kaa naye chini, mueleze kwamba mtoto wangu wa kike, mtoto wangu wa kiume. Na nyie watoto msikie, kuna masuala ya dawa za kulevya, kuna masuala ya ubakaji, kuna masuala ya ulawiti wa watoto wa kiume. Kwa hiyo ukikutana na kitu kama hicho, kama mama hajakuambia, mimi leo ni mama na ninakuambia kwamba hayo mambo yapo, utakutana nayo. Ukikutana nayo sema hapana. Anakuambia vuta sigara kidogo utaelewa vizuri masomo, umeingia form 1, kataa. Si ndivyo? Watoto wanasikia jamani. Ni wewe tu kuwaambia. Nilikuwa naangalia nasikiliza takwimu hapa kutokana na ile risala aliyokuwa anasoma mwalimu mkuu, ni kwamba shule hii, niwapongeze tu mkurugenzi kwamba shule hii toka 2016 imekuwa ya pili, imeshuka kidogo tu, lakini ni katika wale wanafunzi ambao ni chini ya 40. Hawa watoto wanashika nafasi ya pili kimkoa, hawa watoto wanashika nafasi ya pili miaka yote. Kwa hiyo tutegemee matokeo mazuri kwa mwaka huu wa 2020 kwamba wataenda kushika nafasi ya kwanza.
Wazazi wamehangaika nanyi miaka 7, lakini mnapokwenda huko msijione kwamba sasa mmeshakuwa wakubwa. Nyinyi bado mnahitaji uangalizi na nidhamu ya juu katika kupeleka, katika kuipata, kuitafuta elimu yenu ambayo mnakwenda kuanza kuitafuta sekondari. Wanafunzi wengi wakishapotoka primary kwenda sekondari wanajiona wako kiwango kingine, wanaanza jeuri na dharau kwa wazazi, Wanaanza jeuri kujiona kwamba wao wameshamaliza. Hapana, sisi tunasema bado hamjamaliza, endeleeni kutafuta elimu, kwani elimu ni ufunguo wa maisha. Elimu ndio nguvu ambayo itawapa nyinyi kutengeneza maisha yenu kuwa mazuri, kwa sababu elimu ndio kila kitu. Bila elimu, ndugu zangu, hutafika mahala popote. Kwa hiyo nakuhusieni sana wajukuu zangu, mmeniita babu, lakini wengine wadogo zangu, lakini kwa sababu mmeniita babu, basi nakuhusieni wajukuu, kwa mnakokwenda muende kwa nidhamu ya hali ya juu, kazi yenu iwe moja, kitabu kwanza, mengine baadaye. Tunaelewana vijana? Kitabu kwanza, mengine baadaye.
Nawaomba wazazi wa upande wa kike kwamba tujitahidi sana kuwasukuma watoto kuja shuleni, kwani hata methali inasema asiyefunzwa na mamae hufunzwa na ulimwengu. Yaani kama mama amewekwa mbele kabla ya baba. Kwa hiyo wazazi wa upande wa kike tujitahidi sana kuwasukuma watoto kuja shule, kwani mahudhurio ndio yanasababisha mwanafunzi kupata performance ya juu. Naomba niwashukuru sana walimu kwa juhudi zao walizotusaidia mpaka wanafunzi wao kufika darasa la saba, kwamba wamepambana sana, wamejitahidi sana. Kuna changamoto nyingi ambazo zinatokea ili mpaka mwanafunzi aweze kumaliza darasa la saba. Kwa hivyo tulikaa kama bodi ya shule tukasema angalau kidogo tuwape na wao kifuta jasho. Ndio kama mnavyoona tuliwafikiria wafanya kazi. Na saa ya tatu nilikuwa naomba niwanasihi wanafunzi wetu wa darasa la saba kwamba hapa sio mwisho, ni mwanzo kabisa. Huko mbele kuna mambo mengi, masomo ni magumu, changamoto ni nyingi, na wazungu wanasema kitendo cha kutoka hapo wanaingia kwenye ile wanaita foolish age. Yaani sasa hapo ni kazi kwa mzazi na mtoto mwenyewe. Kuna changamoto nyingi za kudanganywa danganywa, za kupotezewa muda, kuna mimba za utotoni, kuna mambo mengi sana. Kwa hiyo wajitahidi kuweka akili kichwani ili kusudi yale maadhimio yao yaweze kutimia. Kwa sababu kuna form 4, kuna kwenda form 6, kuna kwenda chuo, kwa bado mambo yako mengi sana.
Shule hii inamilikiwa na taasisi ya The Nurain Islamic Foundation na ilianza mwaka 2007 na kusajiliwa rasmi mwaka 2011 kwa leseni ya shule ya awali na shule ya msingi. Shule hii ina ukubwa wa ekari 4.25, ina mazingira mazuri na ya kuvutia kwa kujifundishia na kujifunzia. Uongozi wa shule. Ndugu mgeni rasmi, shule hii inaongozwa na bodi ya shule na mkurugenzi wa shule ambaye ni Sheikh Dur Muhammad Isa na mwalimu mkuu Tatu Suleiman Heri. Idadi ya wanafunzi. Ndugu mgeni rasmi, ifuatayo ni idadi ya wanafunzi kwa miaka minne ya karibu kuanzia mwaka 2017. Mwaka 2017 shule yetu ilikuwa na wanafunzi 132 wakiwemo wavulana 63, wasichana 69. Mwaka 2018 shule ilikuwa na wanafunzi 158 wakiwemo wavulana 79 na wasichana 73. Mwaka 2019 shule ilikuwa na wanafunzi 186 wakiwemo wavulana 84 na wasichana 102. Mwaka 2020 shule yetu ina jumla ya wanafunzi 220, kati yao wavulana ni 101 na wasichana 119. Kati ya idadi hiyo wanafunzi 16 tu wakiwemo wavulana 7 na wasichana 9 ndio wanaohitimu. Katika miaka hiyo minne iliyopita, matokeo ya mitihani wa taifa wa kumaliza elimu ya msingi yamekuwa ya mafanikio mazuri kama ifuatavyo. Mwaka 2016 tulikuwa na watahiniwa 25 walifaulu wote. Shule ilishika nafasi ya pili kiwilaya na nafasi ya 13 kimkoa. Mwaka 2017 tulikuwa na watahiniwa 16 na walifaulu wote. Shule ilishika nafasi ya 4 kiwilaya na nafasi ya 11 kimkoa. Mwaka 2018 tulikuwa na watahiniwa 23 na walifaulu wote. Shule ilishika nafasi ya pili kiwilaya na nafasi ya 5 kimkoa. Na mwaka 2019 tulikuwa na watahiniwa 18 na walifaulu wote. Shule ilishika nafasi ya pili kiwilaya na nafasi ya 5 kimkoa.
Ndugu mgeni rasmi, vijana hawa tunaoaga leo ni vijana watiifu wanaojituma na wenye msingi mzuri wa kielimu. Wamekuwa ni watoto wenye mabadiliko ya kimaendeleo siku hadi siku.
Katika shule zinazoongoza kutoa mishahara mikubwa na sisi tu.
Piga makofi na mwapigia walimu makofi, maana wamejaa hela.
Mkurugenzi huyu anatoa mishahara mizuri kiasi kwamba wengine ambao tunasema ilistahili labda tuachiachie ngazi, tunasema hapana, ngoja tuendelee kujifutafuta kwanza, kwa sababu tunachopata kinatosheleza. Isipokuwa ili ongezeko la mishahara lipatikane, nguvu kubwa inatoka kwenu wazazi. Ada kwa wakati, ongezeni watoto. Tukiwa na watoto wengi hapa, mnamrahisishia kazi mkurugenzi wetu.
Rahabu Logistic Company, habari njema kwa wakazi wa Dodoma, Mbeya, Sumbawanga na Kyela. Rahabu Coach ni mabasi ya kisasa kwa uhakika wa safari yako. Kwa usafiri wa kila siku kutoka Sumbawanga, Mbeya hadi Kyela na kutoka Kyela hadi Dodoma, Rahabu Coach inakurahisishia safari yako. Ndani ya mabasi ya Rahabu utaburudika na muziki na filamu nzuri za kuvutia, huku ukipata fursa ya kuchati kwa simu yako bila kuzima hadi mwisho wa safari. Tiketi zinapatikana stendi kuu jijini Dodoma, Mbeya, Kyela na Sumbawanga. Kwa mawasiliano tupigie kwa simu nambari 0654 515 127 au kwa nambari 0768 603 926 au kwa barua pepe info@rahablogistic.co.tz.